Bwana, hapa tuko na kocha Omari Kapilama. Jana alituahidi Kapilima kumradhi, Kapilima ambaye dakika 90 zimeweza kutamatika kwa kupoteza kwa bao 2-1. Kipindi cha kwanza waliweza kudominate na wakaweza kupachika bao la kwanza. Kipindi cha pili mambo yakawa mabaya kwa upande wao, wanaondoka bila furaha katika uwanja wa CCM Liti. Ulisema jana kwamba mmejiandaa raundi ya pili mnaanza kwa furaha, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo uwanja wa Wei.
Kwa kusema kweli kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mchezo salama, so tumepoteza mchezo lakini nasema part of the game. Ni kweli tulijiandaa vizuri kama ulivyoona kipindi cha kwanza tuweze kupata matokeo goli moja, lakini second half ni vijana wangu niliwaambia tujilinde zaidi kipindi cha pili, lakini bahati mbaya dakika 15 za mwanzo tumeruhusu goli mbili, hiyo imeweza kutoa kwenye mchezo, lakini ndio mpira, tumefungwa 2-1, basi tutajipanga kwenye mchezo unaokuja.
Unadhani tatizo lilikuwa wapi hasa kipindi cha pili?
Sehemu yangu ya ulinzi bado ina shida, nimekusema muda mrefu, sehemu yangu ya ulinzi bado ina matatizo.
Unadhani ndio sehemu hiyo tu?
Ni hiyo kwa sababu nikibadilisha naamini kwa sababu nafunga magoli. Magoli nafunga natengeza nafasi. Kwa hivyo naamini nikiweza kutengeza watu wa nyuma nikipata wawili watatu basi nafikiri timu inaweza kusogea.
Ligi ina ugumu namna gani mwalimu?
Ligi ngumu lakini kwa sababu ndio mpira tuseme, ligi ni ngumu na ndio maana sisi tuko chini, lakini nasema tutafanya mabadiliko sehemu fulani za upande wa defender basi tuweze kupata matokeo kwa michezo inayokuja.
Zungumza na wana Chunya kwa kupitia Singida Online TV.
Alichukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wana Mbeya wote pamoja na Chunya kwa kusupport timu. Inafanya vibaya lakini wanasupport, hii ni timu yao, waendelee kuisupport. Tuna mechi 8 nyumbani kipindi cha raundi ya pili na tukapata matokeo za mechi, timu bado ina nafasi kubwa kubaki daraja.
Mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kocha.
Nikushukuru naye pia.
Asante sana.